URUSI imesema haiwezi kwenda sambamba na utawala wa Ukraine. URUSI imesema haiwezi kuishi pamoja na utawala wa sasa wa Ukraine na kwamba itaendelea kukabiliana na shinikizo la jumuiya ya kujihami NATO kwa muda utakaohitajika hadi kufikia malengo yake. Hayo ni kulingana na kauli iliyotolewa leo mjini Moscow na mwanadiplomasia mwandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya URUSI, Balozi Rodion Miroshnik, ambaye amesema Ukraine imefanya uhalifu dhidi ya raia na kwamba NATO iliipatia silaha zilizopigwa marufuku, huku akisisitiza kuwa ipo siku mataifa ya magharibi yataitelekeza Ukraine. Hayo yakijiri, washirika wakuu wa Ukraine katika uvamizi huu wa URUSI ambao ni Marekani na Ulaya wamesisitiza uungaji mkono usiotetereka kwa Kiev jana na leo. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na yule wa Ujerumani Boris Pistorius wamefanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev ili kuthibitisha msimamo huo. Wakati huo huo, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema zaidi ya raia 10,000 wameuawa nchini Ukraine tangu URUSI ilipoivamia Februari mwaka jana. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ambaye amekwenda huko Ukraine aliwasili hii leo nchini humo na kuthibitisha tena uungaji mkono wa Berlin kwa Kiev katika mapambano yake dhidi ya wanajeshi wa URUSI. Ni ziara ya pili ya Pistorius mjini Kiev na inajiri siku moja baada ya ziara ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin. Kiev imekuwa na wasiwasi kuwa vita vya Mashariki ya Kati vingesababisha kupungua kwa msaada kutoka kwa washirika wake. Ujerumani ambayo ni mfadhili mkuu wa pili wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine baada ya Marekani inalenga kuondoa hofu hiyo ya Ukraine. Pistorius anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, wakati huu URUSI ikizidisha mashambulizi yake nchini humo. Watu watatu wameuawa kufuatia mashambulizi ya usiku wa kuamkia hii leo Jumanne katika mikoa ya mashariki mwa Ukraine ya Kharkiv na Donetsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba jeshi la Ukraine limekuwa likitumia ndege zisizo na rubani kuwawinda raia wa URUSI katika wiki za hivi karibuni. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa wizara ya mambo ya nje ya URUSI anayehusika na kusimamia uhalifu wa serikali ya Kiev, anasema tumetambua kuwa utumiaji wa ndege zisizo na rubani kuwawinda raia na magari ya raia yamekuwa mazoea kila siku kwa wanajeshi wa Ukraine katika wiki chache zilizopita. Waendeshaji wa ndege wanaweza kuona wazi ni nani wanamlenga na jinsi haya yote yanafanyika. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, data iliyopelekwa katika miezi ya hivi karibuni inathibitisha kwamba askari wa Ukraine na mamluki wa kigeni wanashambulia kwa maksudi vituo vya umma kwenye eneo la URUSI, wakichagua wakati ambapo watu wengi iwezekanavyo watakusanyika huko. Anasema wanatumia silaha za masafa marefu na zenye usahihi wa hali ya juu zinazotolewa na nchi za Magharibi. Miroshnik alibainisha kuwa vitengo vya silaha vya Ukraine mara kwa mara hufanya mashambulizi ya makombora ya kiholela, hutumia silaha za mlipuko na hutumia mbinu za kigaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea katika uwanja wa kivita ni kwamba mifumo ya vita vya kielektroniki vya URUSI ilisongamana na kuharibu ndege ya anga ya Ukraine isiyokuwa na rubani kwenye eneo la Bryansk magharibi mwa URUSI bila majeruhi wala uharibifu ulioripotiwa. Gavana mkuu wa Bryansk Alexander Bogomaz anasema kupitia Telegram. Anasema jaribio la magaidi wa Ukraine kufanya shambulio kwa kutumia ndege isiyo na rubani limezimwa. Mifumo ya vita ya kielektroniki ya Wizara ya Ulinzi ya URUSI imeharibu ndege isiyo na rubani katika wilaya ya Bryansk na hakuna majeruhi au uharibifu, gavana huyo alisema. Wakati hayo yakishika kasi, ni kupeleke kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky anasema Marekani imetoa msaada wa ziada wa kijeshi kwa Ukraine zikiwemo bunduki na makombora. Kuna kifurushi kipya cha ulinzi kwa nchi yetu kutoka Marekani. Ninashukuru hasa kutakuwa na bunduki nyingi za mizinga, makombora ambayo yanahitajika hivi sasa, alisema kwenye video iliyowekwa kwenye chaneli yake Telegraph. Zelensky hakutaja idadi na vitu halisi vya kutolewa. Washington bado haijathibitisha taarifa hii. Siku ya Jumatatu, Zelensky alifanya mkutano na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na kamanda mkuu wa muungano wa NATO barani Ulaya Jenerali Christopher Cavoli. Walijadili hali katika mstari wa mbele na usambazaji wa silaha na risasi kwa Kiev. Mkuu wa Pentagon alibainisha kuwa Marekani pamoja na washirika wake itaendelea kusaidia Ukraine ili kukidhi mahitaji yake ya dharura katika uwanja wa vita. Bloomberg iliripoti mnamo Novemba 18 ikitoa uchunguzi wa wanachama wa Congress ya Marekani Kwamba Kiev haitapokea msaada mpya kutoka Washington hadi katikati ya Disemba, ikiwezekana hadi mwaka ujao. Hapo awali, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa mawasiliano ya kimkakati John Kirby alisema kuwa Marekani imetumia takriban asilimia 96 ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya usaidizi kwa Ukraine. Kirby alisema kukosekana kwa usaidizi zaidi kutoka kwa Marekani kutakuwa na athari mbaya kwa uwezo wa ulinzi wa Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile, rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa kata kata wazo lolote la kuanzisha mazungumzo ya amani na Urusi licha ya hali ngumu ya jeshi la Ukraine kwenye mstari wa mapambano. Anasema, je, ni vigumu kwenye uwanja wa vita? Ndiyo, lakini kufanya marafiki au kuingia kwenye meza ya kidiplomasia sasa na Urusi? Hapana, alisema katika mahojiano na gazeti la The Sun. Kwa maoni yake, Urusi haiko tayari kusitisha mapigano. Kwa hivyo hatuzungumzii juu ya amani kwa bei yoyote. Mnamo Novemba 4, NBC ikitoa mfano wa maafisa wa Marekani iliripoti kwamba Marekani na AU zimeanza kuzungumza na Ukraine kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi na kile ambacho Kiev inaweza kulazimika kuacha kwa ajili ya maelewano. Kulingana na kituo cha television, maafisa hao walikuwa wakizungumza kimya kimya na serikali ya Ukraine kuhusu mazungumzo ya amani yanayoweza kuhusisha Urusi. Mazungumzo yamejumuisha muhtasari mpana wa kile Ukraine inaweza kuhitaji kuacha ili kufikia makubaliano, walisema. Hiyo ni katika baadhi ya mazungumzo yaliyofanyika Oktoba, NBC ilibaini. Hata hivyo, Zelensky alikanusha taarifa hizi wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, ambaye alikuwa katika ziara ya Kiev, akidai kwamba hakuna kiongozi wa Marekani au Umoja wa Ulaya anayeweka shinikizo kwa Ukraine kuketi kwenye meza ya mazungumzo pamoja na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utawala wa Kiev umefanya chaguo lake la kujiunga na shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini. Hivyo NATO ya nchi hiyo ni moja vipaumbele vya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Afisa mkuu wa kijeshi wa Ukraine Rustem Umerov anasema kufuatia mkutano na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin huko Kiev. Anasema Ukraine imechagua njia yake kuwa mwanachama wa NATO, kwa hiyo NATO ni mojawapo ya vipaumbele vikuu, aliandika kwenye jukwaa la vyombo vya habari vya X, zamani ikiitwa Twitter. Umerov aliongeza kuwa amejadili uwezo wa sasa na ujao, uwezo wa Ukraine kwenye uwanja wa vita na jinsi Marekani na washirika wanaweza kusaidia kutimiza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza mara kwa mara kwamba wakati umewadia kwa nchi yake kujiunga na NATO. Alitia saini zabuni ya haraka ya wanachama wa NATO mwishoni mwa Septemba. Baadaye kamishna wa Ulaya wa soko la ndani Thierry Breton alisema kwamba Ukraine haiwezi kujiunga na NATO mradi tu mzozo wa kijeshi unaendelea katika eneo lake. Hata hivyo, serikali ya Kiev ilikuwa ikitarajia mwaliko wa kujiunga na muungano huo katika mkutano wake wa kilele wa Vilnius mwezi Julai, ambao haukuweza kufanya uamuzi mahususi kuhusu muda wa kutawazwa kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile nikwambie waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ametangaza kutenga dola milioni 100 za ziada za msaada wa kijeshi kwa Kiev, shirika la habari la Reuters limeripoti. Kwa mujibu wa Reuters, kifurushi hicho kitajumuisha silaha za kuzuia vifaru pamoja na makombora. Wakati hayo yakishika kasi, kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Marekani kwa Ukraine kimekuwa kidonge cha kutuliza kwa utawala wa Kiev ambao unakaribia kuporomoka kabisa. Balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov anasema. Mwanadiplomasia huyo alisema kama alivyonukuliwa na kituo cha Telegram cha ubalozi wa Urusi, ujumbe kuhusu ugavi mwingine wa silaha wa Marekani kwa utawala si kingine bali ni kidonge cha kutuliza kilichotayarishwa na wafadhili wa ng'ambo kwa ajili ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hali ya mbele na katika taasisi za serikali ya Ukraine iko kwenye hatihati ya kuporomoka kabisa. Alibainisha kuwa zawadi ya mauti ilitangazwa katika mkesha wa kumbukumbu ya miaka 10 ya Euromaidan. Ishara ya kutisha ya hisani ya Washington iko katika ukweli kwamba waundaji wa kampeni dhidi ya Urusi wanaonekana kuweka wazi kwa Ukraine kwamba bado wako katika mchezo na mabwana wanawategemea, na ukweli kwamba damu ya maelfu ya watu watamwagwa kutokana na silaha hizi kutozingatiwa hapa. Kuna jambo moja tu ambalo ni muhimu kwa tata, ni muhimu kwa sasa Kwenye masuala ya kijeshi na viwanda vya Marekani kupata faida kutoka kwenye mradi wa Ukraine. Ni muhimu kwa ulimwengu wa Magharibi kutambua kwamba Urusi, ambayo inapigania maslahi yake ya kitaifa na usalama, haiwezi kushindwa katika uwanja wa vita, alibainisha. Usambazaji wowote wa silaha za Magharibi kwa serikali ya baada ya Sovieti ni mwendelezo wa uchungu wa serikali iliyofilisika ya Kiev, mjumbe wa Urusi alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.